As the race for the 2022 general elections takes shape, more and more people are coming out to express their interests to vie for various elective positions. Saturday afternoon, 3T TV was privileged to attend the blessing ceremony of one Juma Hemedi, who has expressed interest in the Thika Town constituency seat. Juma was born and brought up in Thika, and specifically in Majengo Estate. He schooled in Thika Muslim Primary School and later Chania High School and other tertiary institutions. He has a history in volunteer work for so many years at the Thika branch of Kenya Red Cross Society and is currently a director at the Thika Water and Sewerage Company, popularly referred to as Thiwasco. Join us at the Thika Mosque as we follow the blessing ceremony here. Karibuni.
Kwa niaba ya Juma Hemedi nikisimama tena kwa mara ya pili au kwa mara ya tatu, mimi mwenyewe kwa hata nikisimama mara 20 sina shida, lakini natoa shukrani zangu kwa wote waliopata uwalishi wangu ama uwalishi wetu na wakawa wote wamehudhuria. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Wanyoike. Mimi ndio mwenyekiti wa wanabiashara na nashukuru kuwa hapa leo kwa niaba ya wanabiashara kuja kushikana na nyinyi na maimamu ili kubariki huu kijana wetu ambaye sisi tumekaa chini na tukakubaliana, tukasema wakati umefika wa mmoja wetu kutoka hapa Thika mwenyeji. Na nashukuru kwa sababu Juma tumefanya na yeye, namjua, na niwashukuru maimamu na wazee wa hapa wamemlea Juma vilivyo mpaka amekubalika, hata sio hapa pekee, mpaka nje, hata kwa sisi wa Kristo. Na sisi tukasema wakati umefika wa kuchukua kijana ambaye ana maadili, ambaye na uwezo na ujuzi wa kuendelesha tauni hii ama Thika hii mbele. Tumekaa na vigogo wa hapa na pale wa biashara na tukakubaliana Juma anaweza. Na ningeuliza maimamu, muongee na wenzetu makasisi wa Kikristo, andikieni barua, ongeeni kidini, mwambie, mwaulize, sasa kijana wetu ndiye huyu amekubalika, na sisi tusaidieni tuweze kumsukuma. Hatusukumi Juma kwa sababu hakuna wengine, lakini Juma tunajua anaweza, na ndio akatetee watu wote vile tumeona anaweza.
Hello Thika Town Today. Leo tukao hapa katika msikiti wa hapa Thika wa Majengo ambako kulikuwa na sherehe za kumbariki Bwana Juma Hemedi ili aweze kuwania kiti cha ubunge cha eneo la Thika. Na mbele yangu tuko na mmoja wa shehe ambaye ni mmoja wa wazee ambao wamempa radhi ama wamempatia baraka zao ili aende akawanie kiti chenyewe. Bwana Bakari, hebu tuanzie na majina yako na utueleze tuko hapa kwa sababu ya jambo gani?
Yes. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu. Kwa majina naitwa Alhaji Shabani Gakere Bakari. Mimi ni kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Kenya na vile vile Council of Imams and Preachers of Kenya katika sehemu hii ya Mlima Kenya. Leo tumekongomana hapa Kwa jambo moja tu la kumbariki na kumpa baraka zetu za wazee wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu ili aweze kupigania kiti cha ubunge cha sehemu hii ya Thika. Juma ni mtoto wetu. Juma tumemlea sisi wenyewe hapa, na Juma tunamjua, na wengi katika Thika hii kutoka Juma akiwa kwa Red Cross wanamjua Juma. Hatubahatishi, tunampa mtu kiti ambacho ataweza kusaidia jamii yote ya watu wa Thika constituency bila ubaguzi wa rangi, bila ubaguzi wa dini, bila ubaguzi wa kabila. Mtu atakayeweza kushikanisha watu wote wa Thika ili tuweze kufikiria malengo ya maendeleo ya Thika constituency.
Na kulingana na vile tunaelewa, Juma amezaliwa hapa na amekulia hapa mkimuona.
Naam. Naam.
Juma ni mtoto wa aina gani? Kama tukitaka kujua tunampatia nani kiti chetu kulingana na vile nyinyi mmemlea akiwa mdogo mpaka amefika kiwango hiki.
Asante sana Juma. Wazungu wanasema he has passed the test of times. Kwa sababu Juma tumemlea hapa kutoka shuleni, alikuwa mtoto mnyenyekevu sana, amesoma dini vizuri na amelelewa na maadili ya kidini, na bila kuangalia dini ya Kiislamu ama ya Kikristo, dini zote, kazi ya dini ni moja, kuamrisha mambo mazuri na kukatazana mambo machafu. Lengo la dini ni hiyo, na Juma amefaulu. Hutamuona katika mambo machafu, Juma amekuwa akionekana katika mambo mazuri kulingana na msingi ule aliolelewa Juma. Kutoka wale wanamjua akiwa Red Cross, ni hapa hapa katika msikiti, wakati tulikuwa na kongamano la East Africa la Waislamu, alifanya vizuri sana kama akiwa kama secretary wa steering committee ya hiyo kongamano ya East Africa, na hapo ndipo aliweza kuwa appointed. Kulipokuwa kunatakikana Muislamu kule kwa Thiwasco, tukarecommend jina la Juma sababu ni mtoto mzuri na amefanya vizuri sana Thiwasco. Huo uzuri wake ndio umevuta hisia zetu mpaka tukaona huyu kwa hakika anaweza.
Kwa hivyo tunataka kusema chanda chema.
Njogo manjega yuma gaikolero. Yani
Haya, mbele yangu niko na mmoja wao wa wale watu ambao wamelelewa hapa Thika na tangu utoto wa Juma ni wale ambao tunaweza sema wamemlea mtaani na wamemuona akikua na wanajua tabia za Juma. Hebu Bwana Mwai, ama vile tunakujua mtaani, kijana wa mtaa, tuambie Juma ni nani na unamjua kivipi? Anza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Mungai ama Patrick Mungai Mwai, na sisi tukiwa watu wa Thika tunamjua Juma kama kijana mzuri. Kijana tumetoa Juma ni kijana tumelea kutoka kwa katoto kadogo, amekuja kuwa amekuwa mtu mzima, na sasa sisi tukiwa wazee wa mtaa wa Thika tunataka, tumembariki already, tumembariki baraka za wazee amechukua, amefanyiwa dua hapa msikitini, na tunafikiria tutampeleka hata kwa Wakristo, ndio wote ambao hawamjui wamuone. Na mimi nawahakikishia kwamba Juma ni kijana anajulikana. Ukienda hapa sokoni anajulikana, ukienda Makongeni anajulikana, and the entire town.
Mbele yangu tuko na msimamizi wa mbunge wa hapa Thika ambaye ni Engineer Patrick Wainaina, PA wake ndio tuko naye hapa, Bwana John Mwangi Jogona, na kama tujuavyo yeye ndiye anasimamia mbunge wa hapa Thika, na kuna kijana amesema anataka kiti cha Thika. Sijui kama kwamba utaichukulia vipi. Tunapingana na uamuzi huo kwa sababu Thika tumejua tumekuwa na shida kadhaa kitambo. Juma ataweza hawezi? Na kulingana na ile rekodi tumeona ya Mheshimiwa Jango,
Sijui unaona vipi?
Kwanza kabisa ni shukrani kubwa sababu Juma Hemedi rafiki ambaye tumezaliwa naye hapa Majengo ni kijana ambaye namjua, mtu ambaye ana nidhamu, mtu ambaye ni msafi, mtu ambaye pia namuelewa, ambaye anaweza fanya kazi vizuri. Yeye kama mmoja wa hapa Majengo, yale matarajio ako nayo kuwa mbunge hapa Thika, hayo ni maono mazuri sana. Yeye anaweza pia kupeleka Thika mbele. Ile kazi mheshimiwa hapa Thika Honorable Jungle amefanya, yeye pia anaweza. Vile vile akiwa kijana wa hapa mtaani hapa Majengo, yeye kama vijana wale wengine, yeye ana ile haki kusoma kiti ya mbunge. Sisi kama ofisi ya mheshimiwa, sisi hatuna mambo ya kusema hapana. Sisi ni kusema yeye kama wengine, yeye kama mmoja wetu, yeye ana haki. Na vile vile kwa masomo yake, kwa kazi yake ile amekuwa akifanya, yeye anatosha. Vile tumejua hapo mbeleni Thika imekuwa ni Thika ambayo ni Thika ya mambo ya vita, mambo ya porojo. Kwa wakati huu tunasema ile kazi ambayo tumefanya kama mbunge hapa Thika, Juma vile vile ataweza. Thika vile vile inaweza pia kuendelea mbele. Na vile tunasema kwa sababu sasa leo hii wazee wamepiga dua, ni kusupport yeye, tuseme sasa watu washikane, watu waungane, ndio yale maono wako nayo hapa Thika, yale programs ambazo ataweza kufanya za hapa Thika kupeleka Thika mbele, tuwe na yeye tumsupport, ndio aweze kufikia yale malengo ya watu wa Thika, malengo ya maendeleo.
Na niulize tu swali labda kwa msikilizaji ama mtazamaji ambaye haelewi. Mheshimiwa Engineer Patrick Wainaina wa Jungle ana retire ama kunaendaje?
Mheshimiwa mbunge wa Thika Honorable Jungle Engineer, kwa vile mnajua amefanya kazi kwa miaka 5, na katika kufanya kazi kwa hiyo miaka 5, kwanza mara mbili amepata zile award mara mbili za kuwa namba 1, na kwa ile kazi mzuri amefanyia Thika, yeye amesema sasa angetaka ile promotion awe governor ambaye ataingia katika Kiambu County afanyie watu wa Thika. Tukiwa na vijana hapa Thika kama Juma na wengine ambao watakuweko viti za MCA na kwingine, na vile vile pahali kwingine ambazo tuko na viti za MP, naye Mheshimiwa Jungle akiwa governor, hii Kiambu tutanyorosha, itakuwa sawa. Watu wataka maendeleo, watu wataki porojo, watu wataki vita, watu wataki mambo ya siasa ya duni. Watu vile nimeona kama pia wa Mheshimiwa Thika, watu wanataka maendeleo. Na ni vile mheshimiwa amesema, mbunge Jungle amesema yeye sasa atawania kiti ya governor hapa Kiambu, ndio tuweze kufanya Kiambu iwe sawa. Na zile mashine zimekuweko tutaziangalia. Hapa Thika tumesema watu wa Thika leo hii tuko na kijana hapa Majengo, Juma, tumsupport ndio aweze kuweka Thika mbele.
Asante sana.
Naitwa Bakari ama Bakari wa Beaverline. Mimi ndio manager wa hizo magari za Manchester Travelers Beaverline ambazo zinaenda Nairobi, Thika na Mombasa. Juma ni ndugu yangu katika imani na Juma tumelewa na yeye tangu tukiwa wadogo. Juma tangu akisoma Chania High School amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na tabia nzuri, tabia njema. Juma si mlevi, Juma hali mairongi, Juma hana udaku. Juma ni mfanyikazi ambaye akifanya kazi yake inaonekana. Kwa kweli watu hufikiria mtu akitoka Majengo huo ni mtu ambaye nidhamu yake pengine inatashwishi. Manake Majengo inajulikana kwa mambo mengi ya uraibu, mambo ya miraa, mambo ya wanawake, mambo sijui mambo ya kisampuli sampuli, mambo ambayo hayana maadili katika dini ama katika mujitama wowote ule. Lakini Juma tangu zamani mpaka wa sasa, Juma hajawahi kupelekwa na mawimbi ya uraibu. Uraibu, nikisema uraibu, nyinyi wenyewe mnajua Majengo nyingi hasa hii hapa Thika, Ni Majengo ya uraibu. Uraibu either ni wa miraa ama uraibu ni wa pombe ama uraibu pengine ni wa zile wanaziita za kuvuta zile hash hash. Lakini Juma amekuwa msafi tangu mwanzo mpaka sasa. Juma ni msafi.
Bwana Juma, hebu tuelezee, umekubali wito la wazee ama bado?
Asante sana Jemo. Kwa majina naitwa Juma Hemedi. Mimi ni mkaaji wa hapa Thika, mzaliwa hapa Thika. Leo, siku ya leo ilikuwa siku muhimu sana kwa sababu tulikuwa tunafanya mambo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuuliza wazee wa mji huu ambao wamenilea, ambao wamenisomesha na ambao wameweza kunileta mpaka mahali pale nimefika, kuweza kuwaomba ruhusa. Ruhusa ya kuweza kutokea kule nje, kuweza kuzungumza na wengine, tuweze kuangalia ni jinsi gani ambayo tunaweza tukasaidiana na wale wengine. Ya pili ilikuwa ni kuomba baraka zao za hawa wazee. Hawa wazee ni wazee muhimu sana na ni muhimu sana kuweza kuwapatia heshima ambayo wanastahili. Jambo la tatu ilikuwa ni kuwaomba watuombee Mwenyezi Mungu na kufanya kile ambacho tumekuwa nacho hapa kinaitwa dua. Hii dua ni ya kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuangalia shughuli hizi, aweze kuzinyoshea njia, aweze kuzitakabalia ama kuzikubalia, ili tuweze kuanza mkondo wa kuzungumza na wenzetu ambao ni Waislamu pia na wenzetu ambao ni wakaaji wa mji wa Thika. Kwa hivyo leo, shughuli za leo zilikuwa ni kidogo tu. Labda siku ya leo sitaweza kuzungumza mengi ambayo ni maono gani yatakuweko, lakini ukweli ni kwamba kuna changamoto nyingi sana zimekuwa hapa katika mji wetu wa Thika. Changamoto hizi zilikuja, zimeanza tangu miaka iliyopita na mpaka mahali pale ambapo tuko tunaziona sisi ambao tumekuwa tangu tukiwa wadogo hapa Thika. Hizi changamoto ni changamoto ambazo saa zingine zinaweza zikatatuliwa, lakini kumekuwa na ule uhaba ama ukosekano wa uongozi. Na huu uongozi ndio uongozi ambao tangu mwaka wa 2017 wakati mheshimiwa ambaye yuko sasa aliingia, huu uongozi ulionekana umeingia sasa jinsi ambavyo Thika inafaa kuwa. Hapo mbeleni kulikuwa na changamoto zake pia, lakini kwa sasa kuna kazi ambayo lazima iendelee kufanyika. Kazi haijaisha. Mheshimiwa ameweza kutunyoshea njia, ameweza kutuonyesha vile ambavyo mambo yanafaa kuwa katika nyanja za elimu, katika nyanja za afya, katika nyanja za kuwapatia motisha vijana, mambo ya spoti, mambo ya ajira za kazi, mambo ya Uwezo Fund na mambo yale mengine. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo tunatarajia kuendelea nayo na kuleta mengine ambayo kwa siku zijazo nitakuwa nikiweza kuyazungumzia katika nafasi zingine ambazo zitakuwa zinapatikana.
Kwa hivyo kwa kifupi inamaanisha ushakubali baraka za wazee na uko tayari kuingia katika kinyang'anyiro chenyewe.
Mimi Juma Hemedi leo nimekubali baraka za wazee na nimekubali ruhusa walionipatia ya kuweza kutoka kule nje kuwania kiti hichi cha mbunge wa eneo Thika kuwania kiti cha mbunge wa eneo la Thika, na nimekubali kabisa na niko tayari kuzungumza na wengine, niko tayari kuwasiliana na wengine, niko tayari kuweza kushirikiana na wengine ili tuweze kuhakikisha kwamba hadhi ya Thika na ile historia ambayo imekuweko ya Thika tumeweza kuiregesha mahali ambapo ilipokuwa na kuweza kuisogeza mbele zaidi kwa vizazi ambavyo vilivyoko saa hizi na vizazi ambavyo vitakavyokuja.
Najua ni mapema sana kuanza kupatiana labda sera yako ama maono yako, lakini kwa kifupi, watu wa Thika watarajie mbunge wa aina gani katika Juma Hemedi?
Kitu ambacho watu wa Thika watatarajia kutoka kwangu ni mtu ambaye anasikiza na mtu ambaye anashirikiana na watu na mtu ambaye yuko tayari kuweza kuzungumza na wale ambao amekuweko nao na wale ambao hajakuweko nao, imradi tuweze kuleta mawazo yetu yote pamoja katika meza kuweza kutatua changamoto zile ambazo Zimekuwa zikituthibiti. Ya pili ni kwamba sina shaka ndani yangu ya kwamba tutaweza kuwasiliana na wananchi wa Thika, na kile ambacho kimekuwa ikosekana labda ni ile nafasi ya wao kuweza kuleta pamoja mawazo yao na changamoto ambazo zinaweza zikatatuliwa kwa mazungumzo peke yake. Ukiangalia katika mwaka wa 2013 wakati ambapo serikali ya ugatuzi ilipoanza, mwaka huu tulikuwa na tashwishi mingi sana za serikali za ugatuzi na wale ambao walikuwa wanatuongoza katika serikali za kitaifa. Suluhisho la mambo kama haya ilikuwa ni kuweza kuleta watu katika meza moja tuweze kuzungumza pamoja. Maanake hata kitabu cha Biblia chasema njooni tuzungumziane ama njooni tusemezane. Watu wakiweza kusemezana wanapata suluhisho zaidi. Na huo ndio uongozi ambao mimi nataka kuwa nikiuleta hapa kama mzaliwa wa hapa na kama ambaye amelelewa hapa. Nataka kuleta uongozi wa kuweza kushirikiana na wale wengine. Sitakuwa na majibu yote katika changamoto ambazo watu wanazikabili, zinawakabili saa hizi, lakini najua ya kwamba nikiweza kuwaleta pamoja tuweze kuzungumzia hili jambo na tuweze kulifafanua, tutaweza kupata njia mwafaka na njia nzuri ambayo itaweza kutusaidia sisi na itaweza kusaidia vizazi vijavyo.
Haya, umesikia mwenyewe ameshakubali na labda kwa kifupi ametuelezea jinsi ambavyo tunaweza tarajia uongozi wake, na nataka uongozi wa kuzungumziana, kusemezana. Kwa watazamaji wetu wa Thika Town Today hatuna la ziada. Tunashukuru sana kwa kutazama, tunashukuru sana kwa kufuatilia hili jambo, na kwa Juma kila la heri kutoka na kwa 3T TV, ng'ang'ana kama wengine, na pia tunashukuru kwa kutupatia nafasi hii kukuhoji na kutupatia maono yako. Asanteni sana na muendelee kufuatilia huu mtandao wa Thika Town Today. Sasa saa hii tuko na Thika Town Today 3T TV ambayo ni mtandao uko YouTube. Tafadhalini endeleeni kusubscribe, tuendeleeni kukuza Thika yetu. Asanteni.
Nashukuru sana.